Cheka.
Dedicated to Jimmy Gathu.
Yeah, jo. Before the great collapse, you guy. Yeah.
You get Jimmy Gathu kumbe ni dude of fire.
Hiyo raha ilinichuja jo.
Ah.
Alafu hiyo time nilikuwa nimechukua ka loan fulani. Alafu najua ile number like after you are fired. Sikia jo, after you are fired, we will use the funds from your severance to settle any debts.
Mm.
Unajua lazima waambie wase wagwan, you better
Yeah, massive.
Wagwan.
put on the seat belt.
Yeah.
Yep.
Alafu sasa shida ni sikia pilot iko fireball. Kwa kakinuka unajua msasa waka fireball.
Hey, you guy.
Yeah, jo
Yeah, bomba clat.
Ni fireball.
fireball.
I say, prepare for Zion. Prepare for Zion. We are going Zion Express.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Because raha ingine pia nakapitia saizi ni Obado. Unajua Obado nakapitia juu on January 30th 2025, eh? Kulikuwa na Sharon Otieno murder trial. Okoth Obado and co-accused have a case to answer. So shida ya Obado saizi ni handshake. Unajua?
Mm.
Kuzijua sasa handshake. Kuzile siku sasa unajua alikuwa arifia Ruto time Ruto alikuwa na mneed.
Sini arifu ya Ruto ama? Mm.
Eh. So hata akina Waititu walikuwa ma friends Ruto akiwa need.
Mm.
Yeah, hizi raya ni kaa nini toilet paper juu. Ukishajipanguza raha sasa unairusha.
Unatupa huko.
Mm.
Unaitupa.
So Ruto amemtupa mbali.
So hii raya saa hizi shida ni vile hii raya ili join Ruto, so hiyo time nika ili betray Raila.
Mm.
Yeah. So unaweza pata tu raya iko aende.
Mm.
Mm.
Aende ama niambie Gen Z watoke nje.
Mm.
Waje kisema hivyo.
Eh.
Ruto nini Ruto apeana hii raya.
Oh, Obado manze na hiyo kesi yake vile ni mbaya.
Yeah, jo.
Unajua
Ni mada.
Mm.
you guy, unajua murder sasa si ka corruption because murder lazima upelekwe maximum security prison na uishi na mahardcore.
Mm.
Eh, lazima ukae na watu wa murder. Unafikiri unaweza kaa na watu wa corruption?
Mm.
Mtu wangu jela ni equalizer. Mm.
Alafu sasa kwanza yeye.
Ukikuwa murder unaweza kaa saa zile raya baka za defilement tupwa huko kwa watu wa robbery na kudefile huko.
Mm.
Yeah.
Ulikuwa uniambia hata
'Cause hiyo bado inaweza kuwa serious.
Mm.
'Cause utakuwa nashikiliwa tu na kamjaka fulani, ulikuwa unasema nini kuhusu baba?
Haya. Eh. Mm.
Ulikuwa unasema Ruto, unasema Ruto tosa.
Mm. Ulikuwa na dharaba. Mm.
Unafikira iko, unajua baba angeingia, ningekuwa na opportunity saa mimi singekuwa jambazi.
Mm.
Mm.
Lakini juu yako bado kuja hapa bado.
Eh, eh,
Eh, eh.
Yeah, na hiyo raia inaweza kapitia.
eh.
Hii saizi anafaa kujua kesi yake, 'cause Ruto kile aliduni aliprotect as many people as possible mpaka akapata what he wanted.
Yeah.
Saizi I need hizi raya.
Mm.
Ike Waititu alikuwa pale, Uhuru akwende. Saizi jo iko Uhuru rudi.
Mm.
Mm.
Kana kunukia kabisa. So hii raya kesi yake haijaisha.
Eh, manzio bado namhurumia juu yeye naye anaweza yeye naye lazima king'ang'a.
Mm.
Zai, lakini vile udem.
Ulikuwa niambia ati hizo raya za nini capital offenses ati wananga hata visitors.
Mm. Aonaga visitors jo. Huwezi visit ati mtu mwenye amefungwa ati life.
Mm. Mm.
Hiyo si mnamalizana tu huko jo. Unaokotwa tu haga, unaambiwa hauna watu wenyu. Hauna watu wenyu nani? Unaenda kufanya crime na uelewi. Juu hizo raya zinakuwa wote ni hardcore criminals. So unapata wanaheshimiana hiyo kidesign. Unapata ile raya imeua watu 10, mimi nimeua watu 10.
Mm.
Si wote haga zetu ziko safe. And then raya yako bado inaingia mtu wangu.
Mm.
So anaanza kudeal naye. Because murder, you guy, lazima ataikuwa na watu wa murder. Ah, huyu atakapitia.
Yeah.
Lazima ataikuwa na watu wa murder.
Na of course mtu hawezi mwonea huruma, 'cause hiyo kesi iko linked nayo ni kesi ya udem alidedi vibaya.
Mm.
Si alikuwa na ball, eh?
Eh.
Na ni kama walimpasua hiyo ball.
Alidungadungwa, alirepiwa na nini na pia alikuwa mutilated. Mm.
Mm.
Yeah. So
Then thrown kwa forest.
Mm.
yeah.
So it was kidnapping, kunajisiwa na hiyo mutilation stuff.
Na murder. Oh.
Mm.
Oh.
Alafu ushasikiaga hiyo pia ilikuwa family affair, like raya kadhaa za hiyo family zilikuwa involved.
Oh, oh, za familia bado?
Uga hapo ndio mna nini, una make sure ile time bado mko free kwa baba ulificha pesa wapi?
Mm.
Eh? Okay, nilificha pesa pale Cayman Islands.
Mm.
Sasa nipatie password ndio niweze kutumia the family.
Mm. Mm.
Uga unaniona hapa nimechukua Biblia niko baba yangu leo. Gena pea na hela yake.
Eh.
Twende huko.
Ai, ya, bado manze, lakini yake inafaa kuwa lesson because unajua murder ni crime mbaya guy.
Alafu pia kile walifanyia huyo dem jo ni serious.
Murder.
So tukitoka hapo wacha tuende kwa hii headline. Kulikuwa na hii headline, kuna headline zingine za Kenya muona na jam, si ndio? So the headline ilikuwa court orders 2 PSVs linked to a prominent politician's son To comply with NTSA regulations before resuming operations. Then ikiendelea, drivers of Manifest 001 and Matrix buses charged with traffic violations. So si mnajua ni which prominent politician we are talking about?
Mm.
Ni nani?
Si ni Samoei ama?
Members of? Yeah.
Yeah, ni Samoei hicho.
Mm?
Sa kwa nini hatuwezi andika tu watu ya president?
Oh yeah. Mm.
Eh, manzee niliona. Si ni ile hiyo kesi imekuwa juzi tao.
Mm.
Hiyo mpaka kara wa traffic. Manzee wako na madharau.
Mm.
Unajua kara wa traffic alisimama mbele ya hiyo Money Heist.
Mm.
Mm.
Karibu apite na yeye mtu wangu. Sijui alikuwa anaisimamisha ama ni.
Mm.
Mm.
Juu niliona akiinua mkono ikapita kando yake.
Anasimamisha presidential escort.
Eh, manzee wako na madharau.
Mm.
Wako na madharau na hiyo gari you guy.
Mm.
Mm.
Ya, lakini unajua vitu kama hizo naonaga at the end of the day ni raia watadili nayo. Mi siwezi taka kuwa makanga wa hiyo gari. Juu inaweza kuja bahati mbaya tu upate imegonga mtu.
Mm.
Mm.
Yes.
Na hiyo ndio ile the day yenye watu walikuwa wanangoje.
Mm.
Mm.
Upate watu wameanza kupiga nduru na mmechomewa ndani ya ndae.
Mm.
Hiyo siwezi
Mm.
Just cause inaoniwa na the president in wherever haimaanishi iko nini, but inakuonyesha tu hizi maujinga waga kwa hii country ile just cause mtu kusicheki States kulikuwa na ile story ya ni Hunter Biden, eh?
taka kuwa hata dere. Mm. Eh. Mm.
Hiyo raia iko inafaa kwenda jela, but unacheki at least kulikuwa na a certain process ile inakuonyesha hii raia iko above the law.
Mm.
Mm.
Kwa hata majuzi kuna vile Trump alikuwa anasema ata revoke hizo ma zinaitwa nini hizo mapardon, eh?
Mm.
But I think nikaa kuna kuwaga na law against that 'cause ile raya pia uchoma.
Mm.
But sasa back to hizi raya unachikia utiki court orders 2 PSVs, si tunajua ni za president,
Mm.
Yeah. Mm.
na hii raya ina invest kwa president, ina investaje kwa ma 3?
Mm.
No? Unajua tayari if your father has a chicken chain, invest kwa KFC fulani.
Mm. Ah, KFC huko hivyo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Niliwaambia you guy SFC, you SFC Sugoi fry.
SFC, Sugoi Fried Chicken.
Eh, lakini Sugoi ananikalia ile raya ya.
Mm.
Unajua kuna mabuda, wacha nipatie an example sasa, especially kwa Wakarenga.
Mm.
Mm.
Wanasemanga enda ukajitafutie.
Mm.
Mm.
Inakuanga ni serious.
Mm.
Because niliona hata Ruto ako na shamba ya ni ngano ama ni nini?
Mm.
Mm.
Eh, I think ni ngano. Hiyo ilikuwa juzi.
Ne, kuna shamba ilisemekana ilikuwa ya nani?
Mm?
Former vice president.
Mm.
Yeah.
Mm. Si you know sasa it's a Narok.
Mm. Mm.
I think yeah,
Ile yenye amesimama na Ishongwa. Mm. Shamba ya ngano.
shamba nasikia ati nani, kuna msee sahii analia juu. Kuna family inalia.
Oh, ilikuwa ya raya.
Ilikuwa ni 900 acres. Tulikuwa na nani hapa, yeye ndio alichapia hiyo story.
Mm.
Au court.
Mm.
Mm. Sema kuna shamba imefensiwa hapo majuzi.
Eh. Mm.
Eh, sasa is a Narok.
Alipita na shaki ya mtu.
Yeah, hiyo raya chekagi.
Ilikuwa former vice president.
Mtu wangu Samoei kwani anadai nini?
Former ni Josephat something.
Yeah, Samoei jo achekagi.
Yeah.
Mm.
Former vice president.
Yeah, ulifanyaga ile raya ingine si ili dedi after kesi jo, ilishinda kesi kuinafaa kuchotewa 5 million na ikadedi Mteshi.
Mm. Ye bei. Oh, Muteshi.
Si alikuwa amechukuaga 100 acres yake jo.
Oh, na alirudisha lakini koti ilisema arudishe hiyo.
Yeah. Yeah, alirudisha 100 acres, but ile raya jo ilikuwa na stress, inakaa nipatie ile 5 million.
Oh. Mm.
Mm.
Naambua wewe
Mm.
Mm.
Oh.
Mm.
kadedi tu hivyo tu.
Oh, mi nilikuwa nasema tu basi ange invest kwa ukulima shamba kaa hiyo.
Mm.
Yeah.
Hiyo ingeeleweka, lakini ma3 you guy inaonyesha signs za hawa watu wa Ruto ni kama hawakuenjoy life. Si walizaliwa Ruto akiwa milionea ama alikuwa thug rock?
Mm.
Walizaliwa Ruto akiwa amesota?
Akiwa na do,
Hmm?
Ah, yara ya nini?
Huh? Mm.
alikuwa na do hizo hata zimepata
Since atoke nini? Since atoke inaitwaje?
si
Si Shalina.
Nairobi University.
92.
Hmm?
From 92 ira imekuwa na do hiyo si ni 33 years.
Mm.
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 Hata hii kuna mtu yampita 33 kweli?
Shalina ko alizaliwa 90, 91 I think. Ah, 93. Mm.
Mm.
Yes, na ira ilikuwa na do from 92.
Eh, lakini
Mm.
Imekuwa ni soft life.
mbona wana behave ni kama hawajatoka kwa do? Mm? Because you guy, watu wa mababi hawainvestigi kwa vitu kama 3 you guy.
Ni ujinga tu. Yeah, unashindwa nayo.
Mm? Mm.
Ni biashara ya kipumbavu.
Mm.
I don't know why anataka nini. 'Cause talking of that, mlicheki story ya NTSA. So ilikuwa ni on Thursday, ilikuwa ni NTSA suspends Super Metro license, cautions Kenyans against boarding and directs traffic officers to impound all vehicles found operating, si ndio?
Mm.
So hiyo ndio ilikuwa the headline. Hii ilikuwa kwa kenyans.co.ke. Alafu pia Nation tu akatuambia jo bado zilikuwa zina operate.
Mm.
Unajua hivyo?
Mhm.
Yeah, like after zikuwe waambiwe that wanafaa kustop, waliendelea
Saa ngapi? Mm. You guy.
Mm.
tu, like gari zilikuwa kwa route. Alafu hizi raya ukitaka kujua vile impunity iko kwa hii nchi jo, hii naweza taka kujua who is the main person kwa hii story, 'cause ziliend up zimerelease statement zikidismiss hii story ya kuambiwa ati
Mm. Nini suspended.
yeah, walitoa jo, ilikuwa for immediate release.
Mm.
Hii ni after washambo watoke kwa barabara.
Mm.
Mm.
Mhm.
Kwa Super Metro strongly refutes the claims made by the National Yani NTSA, sindio, in their press release dated March 20th regarding the suspension of our operator license.
Mm.
We assert that the allegations are outdated and unfounded, as we have been fully compliant with NTSA regulations and have already addressed concerns raised in their investigation.
Mm.
In response to the specific points outlined by NTSA, then wakapatiana point moja, point nini nini, alafu wakaendelea, we urge NTSA to review the updated status of our compliance efforts, blah blah blah.
Mm.
But gari zilikuwa kwa barabara.
Mm.
Achikina hapo ndio shida yangu.
So nani ako na power hapo?
NTSA ndio nafaa kuwa na power, but hizi raya ziliendelea kuoperate gari. Nasikia kuna kadhaa tu zilitolewa kwa barabara, so kuna route mbili tatu ungepata that gari haikuwa, but most of the routes gari zilikuwa tu wanaoperate to impunity, zile za utadu.
Mm. Mm.
Ah, si nilikwambia hiyo ni sako ya mabig fish you guy.
Mm. Mi nikitoka hapa nakumbuka ukinionyesha that post, eh? Alafu kaniambia ati raya zinakuita Habakuk.
Mm.
Yeah.
Mm.
Raya na nini kuzina mi nikibonga jo story nilikuwa nimesema the main thing ni ku suspend license, eh?
Mm. Yeah.
Mhm.
Kuna time Boeing zilikuwa zinaanguka, unakumbuka after ile software, kulikuwa na ile software glitch ilifanyaga Boeing ya Ethiopia Airlines ikadunda, and I think ilikuwa gani tena, kuna mbili zilidunda.
Yeah.
After hizo zidunde, Europe walisema jo Boeing hazikuji hapa jo.
Mm.
Zilikuwa grounded for some time. Haimaanishi ati ni forever, but hiyo punishment mizi rayani kwa nasema zikuwe tu grounded for one week, zita lose so much money. The next time mtu akikosa 30 bob zitafikiria, haitakuwa that violent.
Mm. Yeah. Even for other, yeah, even for other nini circles, yeah.
Nacheki circles to learn. Yeah.
Because mimi sikujua, unajua after nitoke hapa nilienda nikaboard Super Metro. Eh, juu sasa naulizanga GPO. Unajua that's the closest,
Yeah.
Mm.
sitaki kudondolo hizi size ya nini ya railways. Sasa hiyo ndio ilini hit. Niko like, oh, si kitu ilikuwa I even had to go back kwa hiyo post. Ati zimebaniwa and I'm in one.
Yeah, ina move saa hiyo.
So niko like, haya. Unajua hiyo ni kaa kidnapping jo.
Hiyo ni impunity.
Yeah, ni
Mm.
Mm.
impunity ingine serious sana.
Hiyo ni impunity.
Mm.
Hiyo ni sako ya mabig fish you guy. I think Wakenya wanafaa kuelewa. Hii ni sako ya mabig fish na anything iko connected na mabig fish you guy. Hakuna kitu inaweza happen. Juu niko sure walipiga simu huko NTSA. Na sasa hivi unaweza pata hiyo suspension ilikuwa, wanaweza sema ilikuwa mistake. Mm.
Oh, ilikuwa mistake aje?
Si unaweza sema tu ilikuwa mistake you guy. Hawako wanafaa kuwa suspended. So unajua vile Kenya si uchoma.
Yeah,
Mm.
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 suchomaga sana.
Mm.
Yeah. So but wasejo wastay safe out there, sindio?
Yeah.
But ka kuna raya fulani ile inafaa kutu keep safe, lakini I don't feel safe around, ni kulikuwa na hii video jo ya karao fulani ile ilitokea, na huu karao alikuwa ni kama na dance song fulani, hatuwezi cheza juu ya copyright reasons, but jo ukarao jo, damn, huu ni mtu wa jirani jo kabisa jo, huu ni mtu wa jirani jo.
Mm. Mm. Ah, huyu amerokotwa. Yeah, you guy.
Yani ushaonaga ira ya ukiangalia hiyo video vizuri unachiki rainbow hapo, like kulikuwa kunanyesha, hizi ni rainbow, wachiki hiyo rainbow jo,
Mm. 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 Mm.
Mm.
you can see the rainbow without seeing it.
Huyu.
Yeah, jo, ira ya so kile nashindwa ni mtu yote akiwatch hii video, nani ata feel that ira ya haidu hivyo juu that thing is in his system?
Mm. Mm.
Kwa sababu ushajipataga jo, Ian, ko peke yako,
Eh, you guy kuna strike ya pose ya mwisho, you guy
Rapture,
Mm.
amejishika hapa hip.
Eh, ndio hiyo. Hiyo pause.
You guy, jo, siwezi mtrust na wafungwa.
Eh.
yeah. 'Cause nini, wacha niulize, what's the gayest thing ushaifanya?
Eh.
Kumchikira eme tu hivi, what's the gayest thing ushaifanya tu?
Mm.
'Cause me the gayest thing ushaifanya you kutengeneza manjaina
Guy nani? Ni kushave ras.
Mm.
tu. Unakajuaga je?
Ah, hiyo kila mtu ashaidu you
Yeah.
Eh.
guy.
Wachikigia time tu uko like,
Ushaikatak.
Eh?
unakataa kini. Unajua hiyo?
Mm.
Ukikarusha nyuma alafu fanya miguu hivi.
Oh.
Kanaitangwa manjaina jo.
Oh, unakasunda huko. Ah, you guy hiyo nishafanya you guy.
Yeah. Eh.
Yeah, hiyo si unajua the closest to tushaikuwa to the rainbow.
Mm.
Kufanya hivyo, yeah.
Mm.
Kuje, like ni ile ulikuwa unaona you need something mpaka unaona ujitengenezee.
Mm.
Kujitengeneza wewe mwenyewe. Yeah, so ira ya
Naficha mali, eh?
mna feel nini jo? Karibu na makarao wengine, si unajua inaweza kuwa ni serious, but sasa ni serious kwa hizi makarao zingine zile ni homophobic.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Mm.
Jo kuna karao kako like, mimi sitaki shoga karibu na mimi bwana.
Mm.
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 Samoei anatufira pia unataka kutufira.
Unataka kutuonesha maneno?
Yeah.
Mm.
Eh.
Mm.
So kuna hiyo, lakini sasa unapataga there is always a dude in the closet, alafu ni kimdosi fulani. Iko pale tu iko tu.
Mm. Mm.
Mlete area yangu. Unajua hivyo?
Yeah. Lete mayale.
Yes. Eh.
Hii inaweza end up pia ikifanya, this can actually End up getting his ass promoted.
Ah, kabisa anaweza kuwa promoted.
Yeah.
Lakini sasa atafanya kazi aje? Sababu unajua kazi ya polisi hauwezi fanya peke yako. Patrol lazima ukuwe na partner.
Aziz, nakwambia ila itakuwa inawaka kama assistant wa kamdosi fulani.
Oh, basi hawezi patrol. Because hawa makara wengine you guy, hey, kutembea na hii raya. Ah, sasa mnanipatia utu ende tutembee naye namna gani you guy? Labda anaweza enda akiswingaga you guy.
Ah, ana swing rungu.
Eh, nyi mko in danger na nyinyi ni maofisa. Eh, mko in danger na nyinyi ndio makara.
Juu kama ako hivyo na anakimbia aje you
Mm?
Yeah, jo.
Mm.
guy.
Si anakimbia nini ka swing.
Akika swing jo.
Eh.
Wewe.
Ulicheki kuna hiyo pata anafanya hivi jo.
Kuna pata anafanya hivi alafu sasa akimalizia, you guy
Ah, shika waist jo.
Mm.
anamalizia na ako ni kabaret you guy.
Mm.
Kanashikwa ka dem kabisa. Eh, you guy niko sure huyu mkipewa mwende naye patrol. You guy
Hapo jua the most disappointing thing ni nini? Utapata budaki alikuwa mtoto wangu nafikiria ni shoga. Sasa nafikiria nikimpeleka kwa polisi pale Kiganjo, hiyo shoga itaisha.
Mm.
mm.
Niga sasa ndio imeingia
Mm.
Mm.
kuingia jo.
Mm.
Eh, jo. Raha iko tu.
Ni mapozi you guy.
Eh, jo.
Simekuambia hata hizi trustiwa na wafungwa you guy.
Wapose na we. Mm. Mm.
Mm. You guys hawezi
Yeah, so
Mm.
pelekwa prisons.
Mm.
Mm.
hiyo nini ikikuwa ndani yako?
You guy anaweza allow hata kuwe manhandle.
Hiyo kofia ya green inakuwaga ya prison man, ama ni ya wapi?
Mm.
Ama ni ya ma-AP?
Mm.
Mm?
Si
Si hatujui.
Mm.
wanaweza kuwa rotated anyway ama? Mm.
Oh, ah, zi. Prison ni prison.
Mm.
Prison ni prison, traffic ni traffic, AP ni AP.
Mm.
Regular ni regular.
Yeah, 'cause alafu iraya pia unajua kaa ni afisa alafu ikutandike juu utafeel vibaya jo.
Mm.
Mm.
Pia niliwatch video fulani on YouTube, ya dude fulani juu ime step up.
Mm.
Azi, haikuwa ilikuwa Twitter. Twitter unajua ndo kuna kuwaga na hizo video za violence, eh. So dude jo ime step up tu kamse fulani jo, ka gay dude you guy.
Mm.
Kumbe gay dude jo in his other life ni wrestler jo.
Mm.
Mm.
Lichapa iraya sweep.
Eh.
Ra! Alafu ikaiseti mablow jo.
Mm.
So try kuimagine jo raya inakupiga blow alafu kisha kumaliza inasimama inadu.
Mm.
Ke utaamka.
You guys.
Ikikupiga iko inampiga hivi, eh?
Mm.
Mm.
Kisha maliza ilimaliza na.
Mm.
Yeah, jo.
Yeah.
Na sasa uko hapo chini jo.
Like ali turn straight kidogo ndio mswitch.
You guy umezirai. Yeah.
Ay, ay, ay.
Alafu unajua the word on the street unajua itakuwa nini?
Mm.
Ulidinywa. Eh, hiyo raia ilitandika huo, msee,
Eh, eh.
Ay, ay, ay.
yeah.
Juu hata pia hizi juu pia hata hizi raya za gym sana sana zinakuanga raya za closet.
Lazima yeah.
Mm.
Ay, ay.
Mm.
Unaweza kunini? Unajua ni vile weight waga inafanywa.
Mm.
Si unajua ukiinua weight you guy, lazima uchomoe haga nyuma.
Mm.
Yeah.
Mm.
Regardless unainua nini.
Mm.
Lazima uchomoe haga.
Juu wanasemanga wanapenda kuadmire mwili yao sana.
Mm?
Hawezi kaa place hakuna kioo.
Lazima uchomoe kahaga design. Kachomoke you guy. Mm?
Kuswe try kuimagine pia hapa. Let's bring it closer home you guy.
Oh.
Try kuimagine jo pigwa na ile raia inaitwa Kenothia.
Mm.
Haika alafu kuwe na video evidence. Alafu sikia Kenothia akupiga jo kamevaa skirt
Eh.
Mm?
jo. Au unaweza tokeaje?
Mm?
Yeah.
Uko iko nini?
Eh.
Anakuokota na dera.
Ah, you guy, inaweza kuwa aibu.
Eh, jo. Eh, hiyo raia unajua vaa dera jo.
Eh?
Yeah, yu vaga dera. Si unajua hiyo
Eh.
Eva Gadera.
raia Kenothia.
Eh, naijua nimeshamwona na skirt. Si ni ule upenda kupiga picha na madhake nini?
Eh,
Si ndio?
Eh.
nishaipata nayo tao.
Amevaa kama
Oh, alikuwa amevaa nguo?
Eh, si ati niliarrange.
madha hivyo, si ndio?
Mm.
Okay, you guys najua. You don't need any disclaimers.
Nishaipita nayo tao.
Yeah.
Oh, awe.
Mseka akutandike unajua, you get kuface wasa itakuwa hard.
Mm.
Eh.
Yeah.
Mm.
Unajua ni ile like afadhali utandikwe na ka lesbian.
Mm.
Unajua ka lesbian ndio ule ni mwanaume.
Mm.
Mm.
Unajua?
Mm.
Ule si mwanamke, ule ni mwanaume.
Mm.
Lakini ukitandikwa na raia gay itakuwa au ulipigwa na mwanamke.
Mm.
Uko si hapana.
Eh, alafu unapata raya zote, ah, mi siwezi pigwa na mwana, siwezi.
Yeah.
Eh, raya zote waga zinaanza hizo vako za udujo. Mm.
Yeah, but wo karao nizataka kujua like yeah.
Mm.
Ndiye amue kuchapa hiyo video alikuwa anafikiria nini?
Mm.
Mm.
Ah, ah, huyo you guy ashakuwa comfortable.
Kuzio video imetembea.
Ashakuwa comfortable na hiyo style yake ya ushogare you guy.
Mm.
Niko sure mpaka station. Unacheki kale ka station amepelekwa? Ucheki hiyo Biblia inakaa imechapa.
Oh, inaka?
Ah.
Mm.
Inakaa ya ocha kabisa, yani inakaa mashinani. Alitupwa kwa border you guy.
Mm.
Unajua punishment ya makarao waga ni transfer.
Yeah.
Peleka yeye kwa pandit.
Mm.
Vile anatingisha matako hivyo, atatingisha miezi 2 atarudi line. Eh, juu hiyo station vile niliangalia haikai. You get a station, for example karao akiwa mahali kaa Buru. Hiyo you guy ni kaa New York.
Mm.
Eh, ni kaa New York. Kuna mpaka manini makeja za ma constable huko.
Ah.
Makara wa kawaida.
Mm.
Hata pango.
Pango si unaonaga kuna makeja.
Yeah.
Ukiwa ofisa wa pango, unapoa kiraya, lakini kupelekwa kule, you guy utabidi umeishi kwa ile mabati.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mm.
But at the end of the day maisha ni yake, unajua. Everyone has one life and
Na hii story inasemekana mama anaweza kuwa anapiga imbo si karao. Mm? Mama ni karao karao.
Au ni karao,
Oh, uniform.
Mm. Mm.
ni karao. Hiyo uniform ampigilia.
Mm.
Niko nataka kusema tu kila mtu yuko na maisha moja na pia mkundo moja.
Oh. Oh. Mm?
Itumie vile unataka, si ndio?
Ah,
Mmecheki nani? Nakhumicha amerudi, eh?
Yeah.
Nakhumicha nimecheki picha yake hapo.
Nakumi
Mm.
Sasa unajua tunakuwaga na inside information jo, you guy.
Oh.
Unajua Nakhumicha aliingizwa cabinet na nani?
Na si Wetangula.
Si ndio jo, you guy.
Oh.
mm.
Alafu unajua Wetangula pia ndiye aliingiza huyu mwingine pia wa health.
Oh, oh, Ndio nashindwa.
Na wote ni mantirada ba.
Ndio nashindwa.
Hiyo ndio raia ni wakanika imeachua the health of the nation.
Eh.
So saizi juu madha mwingine anachoma ndio akaingiza hii raya inaitwa Oluga.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Oluga amekuja kaa PS. So hii raya ndio na think itakuwa ikideal na doctors na pia itakuwa ikipush hizi story za SHA.
Oh. Mm.
Mm.
Kusa pia tuambia wasejo tulidu show fulani ya SHA na msanii Abdi Mohamed, na kile tunaweza sema ni watu wa approach with an open mind, si ndio?
Mm.
Because I think sisi tulikuwa like kila mtu amewatchiwa the first hour ilikuwa hey, you guy me the first hour tuli exchange fire na hiyo raya.
Mm.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
But ni raya inaelewa kile na anadu.
Ni raya pia ana take criticism vizuri na
Yeah.
So alisema hiyo SHA inafanya kazi.
Yeah, kwa sababu SHA
yeah.
Oh.
inafanya kazi. So kile na happen, kile na happen you guy ni
Tulitry tukiwa hapo yeah.
Mm.
tuseme we ni mgonjwa, si ndio? Kuna hizo ma levels of hospital. So kuna level 2, level 3, level 4, level 5, level 6, si ndio? Ati SHA hii outpatient inawaka kwa hizi level 4, 3 na 2, si ndio? Outpatient. Then inpatient inaweza work kwa 5 na 6. Lakini pia inpatient usiende inaitwa nini, usiende hii place inaitwa nini, like Nairobi Hosi, because kitu kama ICU sijui kuna limit ya 28K per night.
Mm.
Mm.
So ukienda place inalipishwa 50K per night, hiyo 22 itabidi ucover. Unacheki. Alafu you guy kuna unaweza check jo. We si uko na SHA, enda kwa eligibility.sha.go.ke you guy.
Mm.
Useti phone number yako, so kabla uende hosi ushajua.
Mm.
Kama mimi niliona jo not covered.
You guy, mi lazima wanikave, waache hiyo mchezo you guy bana.
Yeah, jo.
Mm.
Yeah.
Tumelipa pesa mingi you guy, tumejenga hii taifa kutoka siku ya nini Moi.
Mm. We ni washa?
Aye, of course. So walinitumiaga text kinini.
Okay. Mm.
Wakaniambia we have moved you from NHIF.
Mm.
Mi kile inanikatia ni
Mi nimekuwa nikilipa NHIF.
Mwafu kuwa moved?
kile si mimi inanikatia kuzana shina ikiniambia sorry no record found, but nilitry kuregister tena ikaniambia niko registered.
Mm.
So sijapigia hizo raya kujua kanaendaje.
Oh. Okay.
Yeah, but hiyo but hii raya juu ni ya salo kila mwezi.
Umesema ni gani you guy?
eligibility.sha.go.ke. Alafu kuna raya zitafikiria tumelipwa, tujalipwa. Ni vile tunakuwaga open minded enough kuwa if we are wrong we are wrong, si ndio?
Eligibility.sha.co.ke.
Kuna yeah, kuna waseine za fit like chukulia maparo wako, si ndio? Ako ka whatever like,
Mm.
Kuna kitu nafaa kuongeza eligibility kuna
alafu na seti ID .sha.go.ke, alafu na seti nini yako jo, seti inaitwa nini, ID number. Si uangalie kila nimeandika hapa jo, unajua unaweza kuwa na choma jo.
Oh, .go nimeandika .co jo.
Yeah. Yeah, na choma jo.
Mm. Ni dot G hiyo.
Ni government jo.
Mm.
So na seti hapo, so kabla uende hosi unajua. Ndio ukifika hosi unaweka phone number, ani si phone number, inaitwa ID number.
Oh, hakuna na mahali naeka namba.
ID number.
Mm.
Alafu unabaki umejua kama uko eligible ama uko covered, si ndio?
Oh, acha niangalie right now.
Hiyo ni uko covered saizi.
Acha niangalie right now.
Yeah, mi nichukua ka nini?
Mm.
Cover yangu. Unajua sasa niliambiwa limit yangu, the least I can pay.
Nini tena?
Yeah.
Kwa uzuri hiyo hata ukipe hiyo kidogo bado uko covered 28K.
So yeah, of course. Na inaanza yeah.
Mm.
Yeah. So you guys, so kuna hiyo element alafu
Mm. You guy, kwani yangu ina expire?
wanakuandikia nini?
Covered until April 2025.
Yeah.
Mm.
Oh, but sasa utalipa tu alafu kila mwezi.
Mm. Si maybe inakatango kila mwezi. Yako ni yakatwa kila mwezi.
Ah. Haya, you guy unaja sura kaa sisi ndio tunafaa tutembee huko.
'Cause unafaa kuwa umeweka watoi, umeweka watoi wote kwa hiyo
Aya, NHIF you guy wote wako.
Mm.
dependents, hata kwa hiyo SHA, eh?
Mm?
Hata kwa SHA.
Oh, si walichukua, waliniambia walichukua nini?
Mi sijui kwa nini John ananiambia ati SHA.
Wali
Walichukua, unajua nilikuwa nimeweka mbegu zote zote. All the seeds.
mm.
Mm.
Oh, yeah, by the kitu fulani ni kitu
Hii rayoga imejaza Nairobi jo.
Ni nini mbaya na hii raya?
fulani ni kitu fulani ni wabunge ati wako hawapingi SHA kwa sababu unajua Sasa unajua haina limit ya watoto.
Mm. Mm. Eh.
Eh.
Hata NHIF ilikuwa gani tena ama?
Hii haina.
Juu nakumbuka NHIF niliekaga picha hizo za hapo juu.
Saba.
Azi.
Yeah. 'Cause hii mi nilianza kuijaza, nini ilihappen? Nilianza kuijaza alafu ikaniitisha hiyo sijui birth certificate ya mtoi, sijui nini nini, alafu sikuweza kuendelea kusikuwa na hiyo birth certificate, sinaga ya nini.
Mm. Mm. Oh. Oh, juu mi nakumbukaga nikijaza NHIF nilifikiria nikaona nijaze raya za ocha ama niwache. Nikaona wacha niache. Nilikuwa nataka hapo picha zingine 10. Niweke raya zangu zote za ocha, makuzo nani.
Mm.
Wote wakae hapo covered.
Yeah.
Lakini nikaona nichoree. Juu majina zetu ziko tu same.
Yeah.
Mm.
'Cause iko na advantages kadhaa.
Mm.
Iko na advantages za hiyo design, especially watu wazee, madha zetu na vitu kama hizo. So wase waendapo wamewatch hiyo episode, ni episode 435, sindio?
Mm. Yeah.
Kwa members washa watch the whole 3 hours. Kwa watu si members, watch ingine, watch with an open mind. Usikue mtu ati, "Ai, kitu naichukiaje, eh." Zi hatujalipwa, tunakwambia tu kweli. Unajua pia raia hufikiria umelipwa, umelipwa. Tungekuwa tumelipwa jo, tungekuwa tumeenda Safari Rally jo. You guy, mnachikiaje Safari Rally?
Ah, you guy, wacha niseme ukweli, the last time nikiona nilikuwa kitu kama miaka 9 hivi, ilikuwa Thika Road, you guy, mtu wangu wa nguvu kabisa anaitwa Patrick Nyero. Celebrated, you guy, alitoka namba 3. Kutoka hiyo siku sijaiona tena. Vile walianza kupeleka huko mbali, sijawahi enda tena. But mi ni fan you guy.
Kwa saizi sijui.
Mi ni fan, nilikuwa fan wa hizo magari.
Hiyo guy, kitambo hatukuwa na choice.
Hmm?
Suza Patrick Njeri tulikuwa na choice.
Mm.
You guy tuko
Watoi wetu wako na choice jo.
Mm.
Kwa sisi unakumbuka paka hata ile kulikuwa nakula, ilikuwa ni gam gani kwa tunadishi kuna kuja na kandai.
Oh, okay.
Karibu zote you guy. Karibu zote zilikuwa zina akandaika safo.
Kalikuwa nakuja hivi tu nakaangalia hivi.
Mimi kuna siku
Mm.
Enyewe tukiwa watoi.
nilipata number 1 you guy.
Mm.
Kuna siku nilipata number 1, nilicelebrate. Niliweka juu ya kitabu ya maths you guy.
Eh.
'Cause you guys, nakumbuka vitu mob. Kumbuka ile pia unakumbuka kuna time kulikuwa na competition ya cups.
Mm.
Yeah.
Hii ilikuwa ni soda. Ulikuwa ukinunua soda,
Mm.
Mm.
Yeah.
sijui unapatiwa ka cup ka plastic. Unakumbuka kitu kama hiyo?
Yes, nakumbuka eh.
Ah.
Mm.
You guys, hii raha ikuwa ina exist hizo siku.
Ile haikuwa ina exist. Unajua kitambo watu walikuwa wanapewa vitu za bure.
Ati cup.
Kwa cup fulani ya yellow.
Eh.
So ilikuwa lazima upate, ilikuwa lazima ukuwe na kadhaa ndio upatiwe cup moja, si ndio?
Si mimi nakumbuka nilikunywaga soda.
Mm.
Because ile nilikuwa nayo na bahati ni ya Pele. Pele nilikunywaga soda mpaka watu wakaanza kuniambia, nitolee pia mimi. Ile ulikuwa unatoa you guy. Free coke you guy, nenda tunayo Pele.
Oh.
Si unajua unakumbuka ile ya kutoa.
Nakumbukaga hiyo.
You guy nilizikunywaga mpaka mwenye duka akaanza, hey, we kijana.
Na tulikuwa tunazifunguaga hivi.
Mm.
Afu nakatoa pole pole.
Unakatoa.
Ah, hiyo inanikumbushanga very
Afu naenda nako.
Kameandikwa free. Na akijaribu kuleta za ovyo, unachukua tu mzee mwenye karibu.
mm.
Unajua kitambo ma adults wote you guy walikuwa take care of watoi.
Mm.
Habari mzee, mimi ni mtoto huyu ananinyima soda yangu. Anakuja kwa mwenye duka, wewe namna gani?
You guy.
Kampuni imeandika free coke na unakataa.
Eh. Hiyo inanikumbushanga very bad day, you guy.
Mm.
Kuna time enda base ya chipo hapa Railways, some fast food joint.
Mm.
Ilikuwaga ile competition ya wai kuwai.
Mm. Ah.
Kuna moja yao haikuwa inapatikana, so uliku umatch wai zilikuanga mob, kuwai zilikuanga kiasi.
Mm. Mm.
You guy, niona nikacheki kuwai ya 10K
Mm.
imeandikwa hapo kuwai 10K, nikaiacha hapo,
Kwa nini?
nikasema, ah, hizi si ndizo zimejaa huku?
Mm.
'Cause sasa I thought why
Ndio ziko mingi.
ndio ziko ndio ziko, ah, why ndio ziko mob.
Oh. Si hiyo ilikuwa ya TI, si ndio?
Oh no, Coca-Cola
Oh.
Oh, so uko nafaa kupatiwa 10K.
ilikuwa inaitwa wai kuwai.
Mm.
Na hii ni mwaka gani?
Eh, yuko niliacha hapo kwa meza.
Mm.
20 what is it, 2011 huko.
So kuna raha ingine ilikaa ikaangukia.
Eh, kuna raili kama ikaangukia jo
Ah. Eh.
Damn.
10K.
Na hiyo time si can check kutolea story you guy. Kuna war ilitokea Gauruma. Hii ilikuwa ni ya pili. Hiyo time pili ilikuwa inapatia na mita. Si uko unaweza kumbuka. Bado hizo pele. Mm. So wase walikuwa wanakata maji and then wanaweka hizo stuff kwa mfuko jo. Ulikuwa ukienda bani safi, hakuna nini.
Yeah.
Hakuna bottle tops.
Hakuna bottle tops chini. So the story ilikuwa kuna raya ili win na inasemekana alisanya nini?
Mm.
Pele, because hiyo raya ilikuwa imechukua glasi kaa hii, so ikikunywa inaziweka.
Ya raya fulani. Inaweka kwa glass
So vile ililewa raya ikakuja ikaziweka kwa mfuko so So hiyo raia ikaenda ikawin hiyo mita, I think ilikuwa ya pili.
ikazimbosha. Mm. Mm.
You guy, vita ilitokea jo, unanirudishia zangu jo. Yeye nasema wapi?
Mm. Mm.
Juu alinini, alipata hizo nini zimesanya hizo mapekele.
Mm.
Zote zimego.
Oh. Mm.
So sijuagi kama ilikuwa ni uongo wase wanamchocha tu, alikwambia milioni ni yako, ilitoka kwa hii bar.
Mm. Mm.
Ilitoka kwa hii bar. Juu hizo raia unajua zilikuwa zinakamigi. Wase wa
Mm.
Yeah.
pili walikuwa na kamigi kugei kudunga mahali penye umechukulia hiyo do.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Those were those days.
Those were the days. Mimi nakumbuka you guy nilija, lakini ya ulevi naye ilikuwa sikuwa hajapata.
Mm. Mm. Hata ile ya Tusker ile makes us equal.
Sikuwa hajapata jo.
Has no equal.
I think sikuwa nafanga tu kukata tei kutoka sikuwa nafaa kukata tei.
Yeah.
Eh.
Juu ya tei naye nilikuwa na hata mbaya. Soda ndio niliwahi.
Mm.
Na hii nini mna wish mngeenda Safari Rally? 'Cause mimi nilikuwa naambia watu like mi niliwaicheki hizo kitambo vilikuwa zina flag off na Moi, si ndio?
Mi sijaicheki.
Yeah.
Moi iko na flag off hapo KICC. So tuliendaga kucheki hapo, but after kuona zile vitu happen kwa movies, sitakagi stori za hiyo vitu. Nilikuwa naambia raya vile nishaiwatch movie inaitwa Ferrari.
Mm. Mm.
Ferrari ni msa inaitwa Adam Driver, kiraya fulani hapo.
Mm.
I think hiyo movie ilitoka last year ka siko wrong. Kuna scene fulani ile watu tuko tu kwa baro wanafurahia hizo mandai jo.
Mm.
Hiyo ndai inakanyaga kitu, hiyo kanyaga kitu, alafu inaruka juu, kiruka inakaa mtu va unachikitu watu wako nusu nusu.
Mm.
Mm.
So mi waga nimetulia tu kejani, niko, "Ah, Safari Rally nitaionea mbali."
Mm.
Mm.
Na unacheki kwa sasa shida, of course, the only kitu naweza discourage wasee ni kama utakuwa intoxicated usiende. Kama utakuwa sober kabisa na kuna vile unaweza kaa mbali na magari, uziangalie from a little, unajua zipatie distance, usikue baro inaishia hapa na uko hapo, unajua hivyo hizo vitu lose control, eh?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Ya hizo lose na zinapita na watu. Hata kuna hii movie ilikuwa nini, hii ilikuwa ati wase walikuwa na wana race kwa keja, iko based on a true story.
Mm. Mm.
Mse alikuwa na race hii gaming tu kwa keja, alafu wase wa Nissan wakakama wakawambia, "Nyinyi wase wa gaming, kuna vile mnaweza drive real cars." Sio kuna mse pia alidedishaga wase hivo.
Mm.
Mm.
Ali lose control akapita na watu, yeah.
Mm. Okay.
Eh.
Hizo gari uendaga na speed ingine.
Mm.
Ah,
So just 'cause hiyo disaster ija happen Kenya imaanisha ita happen.
But yeah.
but watu wengi you guy wamelewa vile unasema intoxicated nini, especially watu wameenda na madem.
Hauko.
Unajua pia kuenda na madem jo. Kama utaenda na dem make sure umemchunga. Watu wanaenda na madem, wanawapatia pombe, ni mtoi wa mtu, unajua kuna magari.
Yeah.
Juu kama kuna wengine leo I think kwa Twitter nilichekiwa wakipiga nduru, but walikuwa karibu na magari.
Mm.
Walikuwa karibu sana. Juu
Sinakwambia.
I think kunafaa kuwa na
ni kama walikuwa wanachukua video, so unajua msee akichukua video anataka kukaribia kabisa kabisa.
Mm. Oh.
Yeah.
No, hizo this goes out to anybody mwenye ako huko. But it's good that Kenya ndio ina host ina host hapo juu nicheki ukiingia TikTok unapata nini wayujua alianza kujiami kitambo.
Yes.
Cheki msafara ikikuja Kenya, so it's good for you know that hub ya kunini kuhost your sport. But now kunafaa kuwa kuna wale photographers wa those events. We ulicheki zile lens wanatumia.
Yes.
Mm?
Unajua wako ulisikia any photographer tuko ile nini State House alikuwa anazusha ati distance ya nini ati Ruto, cause Ruto unajua huko unamcheki vizuri alikuwa far, lakini hizi raia zilikuwa too comfortable.
Ati king yuko mbali. Yeah.
Juu zilikuwa lens iko like 2 feet. So huko na phone yako hapo unajua lazima ukaribie. So of course if anything happens wewe ndio utakuwa karibu na nini, close to impact. Hizi raya zingine photographers unajua huwa na nini ama photographers kuna picha kali.
Sasa unajua videos ndio zinapeleka raya.
Kuna like I need to see this. Kumbe raya iko mbali na
Mm.
Yes.
ashaji na pia wame go through training because those are sport journalists. Wame go through training. Wewe uko hapo na S20 something sijui ati unaweza zoom sijui wapi.
Mm. Mm.
Chorea. But the good side nayo pia ni nimeona like inaenda iki get a good image. Kitambo unajua ilianza na nini ati ukienda Vasha umeenda kutafuta UTI.
Mm.
Yeah.
Mm.
So
So saa hii nimeona kuna watu nimeona nini wanaitumia kama outing ya family. Juu shida yangu ni mtoi wangu waga crazy na motors. Yeah.
Kwa magari.
Yes. Juu kama kuna toi alikuanga nayo but sahii amekuwa mbigi.
It was a electric toy car. Alikuwa na kaspin vizuri at like 3 years.
Yeah.
Yeah.
Reflex ziko sawa kabisa.
Ako sawa. So mi hujua hii ndio kitu inamtulizanga jo. Niko sure atakuwa na hepa. Hii itakuwa ni ile raya akifika oveji nitamwambia no safety, usikai baki ya gari, uingie kwa gari.
Mm.
Hiyo nishaji prepare cause anazilike kabisa.
Mm.
So akiwa mbigi kiasi, maybe I would treat it like an outing. Mimi na yeye tuishia wapi ile time ashajua nini magari na safety concerns.
Mm.
Kwa sahii unaweza enda naye alafu muone
Mm.
Yeah,
acheki vumbi, one baba ndio ingine imekaa.
Amekimbililia. Mm. Mm.
yeah, adu kitu ingine 'cause watoi wanaga sense of danger, but tuseme tunawakazia.
Adu kitu ingine crazy. Yeah.
Enjoy, enjoy.
Yeah.
Tukigo back to story ingine, IEBC panel selection panel urged to drop Charles Nyachae over integrity issues. Kuna raya zinazusha joju ya Charles Nyachae. Nakumbuka raya, yeah.
Pia mimi you guy, mi niko hapo jo. Nyachae jo. Namkumbuka time ya Obako.
Nini Ruto ally.
Ah, you guys, sitaki story ya Nyachae hata kidogo. Sitaki story ya Nyachae. Mi you guy nakwaga ule raya mwenyewe. Naona hii IEBC US waoga wanavotaje online. Wacha tuanzie hapo. Juu you guy itafika mahali tuvote nikaa unatuma do kwa mchwa.
Okay.
Waga kuna website ya kuvote.
Nini? I think kuna boy fulani
Ati through mail.
Huh?
hapa Kenya ametry ku come up na hiyo digital.
Mm.
Ile ita mnaingiza votes na mpaka inajicount, ina lock.
Alafu inajicount.
Na si tupewe hiyo.
Unafikia kina Ruto anataka hiyo.
Si tupewe hiyo you guy.
Ile mchezo nataka kuchezwa hapa.
Eh?
Hai. Hukusikia jo Oscar Sudi?
Mbona tusipewe hiyo you guy, eh?
Sudi alituambiaga live jo.
Mm.
Kisipojaa watajaza.
Mm.
So jali wanangoja tu ku
Ah, mi naona tunafaa kuwa tuna vote online you guy. At least kwa masiti mahali kaa Nai mahali
Okay, bado tutakuwa tunalia zile fungueni sawa. Sinajua hivyo. Bado katachezwa tu vile
Bado
You guys.
katachezwa.
katachezwa tu vile kanafaa. Ni Kamago ama ni nani tuliambiwa alicheza hiyo mchezo?
Yeah. Mm.
Mm.
Yaani tukibanga juu ya Kamago.
Mm.
Yeah, so but pia mlicheki on Friday kuna vile Ruto alikuwa alimit Mount Kenya leaders. So hii ilisaidia chochote kweli?
Azi.
Hizo raya zilienda State House.
Yeah.
Wacha tuulize mtu wa mlima. Mtu wa mlima,
You guys do
Tuambie.
uliona zile sura zilikuwa pale?
Mm.
Walikuwa wamejam lakini.
Yeah.
Mm.
But mimi that does not change the price of coffee.
Mm.
Hii ni wa Munyoro you guys.
Mm. Mm.
So bado mmejam.
Bei ya majani ni ile ile you guys.
Mm.
Mm.
You guys, fate yake ya mlima ni sealed.
Ni sealed. Alafu wanamchezea kachafu,
Take that to the bank.
Mm.
wanamchezea dirty game.
You guys, wacha nao.
Mm.
You guys akimit family members wao.
Mm.
Mm.
Ndio wajue sasa ako, ati ame apologize na nini. You guys, the mlima is gone.
Ah.
Yeah.
Ah, nilikuwa nasema ma MP wenyewe.
Hata
Unajua president akienda mahali hizo anaulizanga
Na kwa
Mm.
kama kuna kamradi kameisha anaweza fungua.
Mm.
So for example niliona kama juzi akizushia Ndindi Nyoro. Unajua alifungua flagship project jo mtu wangu.
Yeah.
Ile yenye Ruto alikuwa anafaa kufungua.
Mm.
Nasikia mpaka chief alinini? Aliambiwa asitokee. Ulicheki hiyo story?
Yeah. Nicheki alilaunch
As in hivyo ndio wanachezea Ruto. Hizo vitu zote wamezilaunch before wakam sasa akikam.
ilikuwa ni petrol station ingine? Ah, police station. Yeah, yeah.
Ground ni hostile.
Hakuna anything anaweza launch kwa Wasapere. Hata moja. Wamezilaunch zote. Because hiyo ya Nyoro ndio ilikuwa I think ya last.
Mm.
Ilikuwa big kabisa.
Yeah. Yeah, so
But mi sikatai, yeah, akitaka kuvisit mlima yeye anaweza visit. You know, everybody ako na freedom of movement.
mm.
Eh? Yeah, juu mimi naweza taka pia niende Sugoi
Kumuona.
Yeah.
nikaribishwe vizuri.
Yeah.
Unajua? So pia yeye anafaa ku I don't want any hostility
Kukuja mlima.
Mm.
because unajua those are innocent lives who will be hurt over nothing.
Mm.
Mm.
Unajua? So yeye akaribishwe, but watu watamwangalia tu abonge amalize, but
Mm.
Mm.
hiyo yake that's gone.
Yeah, but ukiwa MP hapo, chukua pesa yako jo.
Mm.
Chukua do yako.
Yeah.
Niliona watu wanazusha kamitambao guy.
Ukiwa mobilizer, chukua do yako.
Nilisikia hizo ndio rumors zinatembea.
Mm.
MP mmoja anajenga kamitambao guy. Mimi si wanijenge tu.
Mm.
Mimi napatia tu raia za nduthi na msiniaguje. Hata si lazima ati hata mkaribie Ruto. Simameni tu bali muonekane mko karibu. Kila mtu elfu elfu.
You guy ukipatiwa mitambao you guy unaweza eh?
Yeah, unajenga, unaweza invest kitu kama mita 2, the rest ni zako jo.
Eh. Mm.
Yeah.
Oh, una invest kwa hizo raha.
Yeah, unazichocha, una make sure zimekam, zitalipwa after.
Eh? Mm.
Yeah, pesa iko hapa, tukishamalizana tunamalizana. Sikia hiyo.
Eh.
Yeah, so iko hivyo, but wacha tuende majuu kidogo. Kulikuwa na at least 12 dead after plane crashes off Caribbean island shortly after takeoff.
Mm.
So vile nilisikia hii story ilibaki imenishtua sana, 'cause nilikuwa nafikiria maybe ili crash side za Jamaica, 'cause Jamaica kanaweza kuwa nini, 'cause unajua ile patois waga ni language yao kabisa, unajua hivyo.
Mm. Mm.
So napataga hata nini anaitwa nini, pilot yuko "Wagwan."
Mm.
Mm.
So pata unajua plane ikianza kwenda chini,
Mm. Mm.
Mm.
unajua waga lazima waambie wase "Wagwan,
Yeah, massive.
Mm. Wagwan man.
you gotta put on the seat belt."
Yeah.
Alafu sasa shida ni sikia pilot iko "Fireball," 'cause kakinuka unajua msasa waka fireball.
Mm. Hey, you guy.
Yeah, jo,
Ni fireball.
Bombo clat.
fireball.
Nasikia, prepare for Zion, prepare for Zion. We are going Zion Express. Tumras tuko hapo nyuma.
Mm.
Na mimi na going Zion.
Kalinukia raya jo huko jo. But nafikiri naweza enjoy flight sana ya Jamaica, naweza taka tu raya huko,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
'cause waga hiyo ni mother tongue yao, but pia ni language yao.
Yeah.
So utapata wakibongeshwa shachikigi vile ukiwatch movie nanotisikika ni flight ya place ya English na Spanish,
Mm.
Yeah.
watasema kitu na English alafu waseme, alafu na Spanish.
Announcements. Mm. Mm.
So utapata pia hiyo the weather is irie, unajua, yeah, nothing, alafu ile like flight attendant wagwan,
Mm.
Mm.
prepare for the tear.
Yeah.
Yeah.
Eh.
Heavy rain spawned, yeah.
Eh.
Yeah.
Unashangaa, hey, you
Yeah. Ati, don't worry, it's just poor poor.
Ah, yeah.
Yeah. Just some turbulence. Alafu
Tabila sabua.
Mm.
yeah, mna nini, alafu yeye, so kuna plane ili nini, alafu ilianguka masai za Honduras jo.
Eh. Mm.
Mm.
Honduras jo sijaisahau jo, 'cause Honduras nani alidediki kwa car accident Honduras jo,
Mm.
Nani huyo?
Left Eye.
Oh, ilikuwa ni car
Oh, Left Eye.
Yeah,
accident.
Mm.
Left Eye ilikuwa car accident, Alia ndio ilikuwa plane.
Oh.
Mm.
Oh, mimi nilikuwa nafikiria ni ndege you guy.
Honduras jo, yeah jo, unless umefanya jo nikajidoubt jo, unajua yeah jo, nilikuwa na nyonga na hao watu wawili jo, ni ma ex wangu jo.
Unajua Mwafu alikuwa na wafinya akiwa hii area. Ni maex wa Mwafu.
Oh, Left Eye. Left Eye alikuwa wa TLC.
Yeah.
Mm.
Yes.
Oh. Eh, mi nakumbuka tu hizo magroups zote.
Left eye alikuwa right hand wa Mwafu.
Xscape. Xscape ilikuwa group.
Yes.
Xscape you guy ilikuwa na mademu warembo. Xscape, Sisters with Voices, TLC,
Mm.
Yes, SWV.
Yeah.
Destiny's Child,
Yeah.
SWV.
SWV you guy,
Mm.
Yes.
Deborah Cox, you guy nilikuwa nakonda. Alafu sijui ni nani.
Eh. Gego nakoka jua ulikuwa nakonda jua Cox.
Deborah Cox.
Eh?
Eh.
Oh shit.
Tena nimemwambia
So you get nilikuwa naangalia juu ni Lisa Lopez, known as Left Eye from the group TLC,
Eh?
mm.
tragically died in a car accident in Honduras on April 25th, 2002, while filming a documentary about her spiritual retreat and time in the country.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sikia jo.
Okay. Mpaka kwa spirit ye mwenyewe.
Lopez was driving a rented Montero SUV in La Ceiba, ama ni La Ceiba, Honduras, when she swerved to avoid a truck, then sharply to the left to avoid an oncoming car, resulting in a fatal crash.
Mm.
Jo.
Mm.
Yes.
Mm. So nasema left eye alikuwa right hand wa Mwafu.
Mm?
Yeah. Yeah, alikuwa right hand wangu mbaya jo.
Ah, back in the days hao mademu walikuwa sawa.
Yeah, jo.
Ah, mademu walikuwa sawa.
Yenyewe hiyo nimefanya jo nikafikiria kwa maybe nilikuwa nafaa kuwa nafunga macho moja alafu na nyonga na yeye.
Mm. Mm? Mm.
Niko tuko na tunalala na wewe.
Mm. Mm.
But hizo nini, hizo countries waga ni serious jo.
Mm.
Hizo ma islands za Caribbean.
Yeah.
Oh. Na wanapenda huko manzee wase wa US.
Yeah, hizo sina unajua weather waga tropical weather waga kai weather yetu.
Wanapendaga kwenda huko. Mm.
Mm.
Yeah. Aucheki hata weather ya Jamaica.
Ya Jamaica, naonaga Jamaica, wanasemaga Jamaica is a paradise.
Yeah. Mm.
Jamaica is a paradise.
Ushaona mtu na sweta huko?
Mm?
Mm. Ushaona na
Hata mademu waga ni ma hot pant.
Yenyewe jo.
pull neck.
Mm. Mademu ni ma hot pant jo.
Yeah.
Mm.
Eh, wote waga wanatembea
In the
You guys zitango ni hot pan, ni pum pum shot.
On a pom pom shot.
Pum pum shot. Iwaga inafanya kahaga kakwapa nje jo.
Eh, kanachomoka you guy.
Unakacheki jo.
Ah, je wagani raha tupu, raha mstarehe.
Yeah. But wacha turuke US kidogo. So US, one of the trending stories hii wiki ilikuwa kuna dem fulani anaitwa Jess Hilarious. So Jess Hilarious waga kwa The Breakfast Club. Na kuna vile alikuwa amekula moto, ilikuwa on which night? I think Tuesday night aligo live. Afu akago live akasema vile alikuwa na feel disrespected. So story ya udem ni alipata job Breakfast Club, sindio? Alafu after kupata job akaenda kucelebrate home jo. Na unajua the easiest way kucelebrate ukipata kazi ni nini?
You guys ni ngana.
Akapiga ngono jo. After kupiga ngono akapata ball. So vile alipata ball, hajakaa kwa job for long, sindio?
Hilarious. Yeah.
Akachukua maternity leave. Kuchukua maternity leave, akasema dem fulani akama amreplace, anaitwa Lauren La Rosa. Lauren La Rosa kuja kuwapo, akaanza kudio job yake vizuri, especially kuread news. Ilikuwa inasemekana ati kuna vile Jess alikuwa na struggle na pronunciations na vitu kama hizo. Akadem kalikam kakaichapa vizuri kabisa. So si maternity leave jo ishaisha jo, dem anarudi kwa skiti yangu, dem mwingine atatoka jo. Dem akutoka jo. Alafu huwa akaanza kukula moto. So kwa raya zijawak radio hazi understand. Kwa sisi wale tumewak radio jo, si ndio tunajuaga jo kuna kuanga na the politics of the microphone. You guys unajua jo?
Eh, najua you guy.
Ila haujuagi what's happening. Wewe unajuaga tu siku zako ziko ni siku za mwisho.
Mm.
Mi nikiwa pale NMG, Nation Media Group, you guy, kulikuwa na raya fulani sitaitaja, lakini initials ni MM.
Mm. Mm.
Yu raya ili nipitisha hera. You guys, sikuwa najua kile kina happen.
What happened?
Ay, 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 ay.
You guys, nakwambia jo, like the first day zile shakami nakam kuchange vitu kwa pale.
Mm. Mm.
Hata nani majuzi nilicheki nani akibonga juu ya Nation Media, naitwa nani uboy, anaitwa Obina, nikisema wasa kwanza wanataka ratings more than, au wanataka money more than ratings, si ndio?
Mm.
Mm.
So Raila ilifika pale kishaanza kusema juu ya statistics, juu we need to do this, we need to do this, we need to do this. So siku zote naiona na chikichiki ni clown fulani. I understand vile radio happen, yani work guy.
Mm.
Ile siku jo nilienda jo nikapata ikishare ice cream jo na my co-presenter jo.
Mm.
Mm.
Alafu najua my co-presenter alikuwa na vagina jo, mi sina vagina
Eh. You guy, hapo ndio shida inakujaga.
jo. You guy, hiyo wakati tu cheki niko tu na kundule,
Eh.
Mm.
alafu najua huu kundule wangu ana kasi tu moja tu, ni push out, hakuna kitu. So ilifanya nika go through.
Eh.
So vile nicheki dem and I go through, I could actually relate to why she was angry, because politics za radio uambiwage kile ina happen.
Mm.
So unakuwaga in the dark, alafu unafaa kuwasha ile mic na usound happy.
Mm.
Hiyo ndio politics wase wajuagi. Unaweza kuona go through the hell of the hell, but ukiwasha ile mic lazima usound happy jo.
Mm.
So mi Jess Hilarious nilikuwa kwa side yake, but states, zile raya jo sikizana jo, ni walienda hapo saizi wanafanya show na chiko wanapiga tu picha wote.
Mm.
Mm.
Kusinja Kenya ingekuwa unapiga tu simu gamba umesema nini juu ya steseni usirudi.
Mm.
Mm.
Alibonga mbaya juu ya station.
Yeah.
Alibonga mbaya, but alirudi tu vizuri kabisa.
Eh. Eh.
Watu kana menjo sijui keycard won't work in the morning,
Ah, Jess Hilarious. Eh.
Mm.
but bado keycard iliwaka.
Jess Hilarious.
Oh, okay.
Mi ni fan, mi ni fan.
Juu I think hapa Kenya unaambiwa ngoja kwanza, lakini unaweza rudisha ID zako.
Yeah.
Yeah.
Ukifika home uko unafuatwa na email jo, return your gate pass, sijui na nini na nini na nini, we'll communicate further.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
You guy, nini inaishia hapo?
Inaishi hapo. Ah, tunaga room ya kuongeza ongeza watu.
You guy, hiyo will communicate, you guy. Huh.
Mm.
Sibongi maybe dismissal ushaikuwa nini, ushaifutwa job?
But ako sawa, si ndio? Mm. Yeah, of course.
Yeah.
Mm.
Yako nini ulifutwaje?
Mm.
Ira ilifutagwa Ghetto Radio juu yangu, si ndio?
Mm. Yeah, yeah.
You guys acha.
Mm.
Ulikufa, you are fired.
Mm.
Ira ilifutwa jo.
You guy yangu ilikuwa ni serious because nilikuwa nafanya morning show na nilivutwa before nifanye show.
You guys, we do no longer need your services.
So nikifanya nilikuwa najua siko kazi. Nilikuwa nimeng'oa. Mnasikiza Ghetto Radio. Haya, nani ametuma hiyo SMS? You guy unasema
Uko na do breakfast na nani?
nilikuwa na do na nani?
Sina ule dem.
Nilikuwa, I think ni huyo dem.
Mm.
Huyo dem alidisappear jo. Hata sikumbuki. Alikuwa anaitwa nani?
Alidisappear.
Ulikuwa fana Diana?
Ghetto Princess, yeah.
No, alikuwa anaitwa Diana.
Ah.
Ghetto Princess.
Guy alidisappear jo.
You guy unajua nilidungwa leta 6 show ikianza. Kambo ndugu ukimaliza na mzee Shege.
Na nani?
Mzee Shege ndiye alikuwa anafanya the dirty work. Nikaambiwa Nimeambiwa na maji nikuletee hii barua.
Eh.
Eh.
Nikamuuliza barua ni ya nini? Akaniambia, we maliza tu kazi.
Eh.
So mi nilikuwa unajua niliifungua.
Mm.
Nikaisoma.
We regret to inform you.
So nilikuwa nasoma SMS nasema nani anatumia SMS? Tomorrow morning usinitumie SMS kama
You guys iza jo. Iza cause yako
Okay, that was painful.
eh? Ah,
ya ira najua tu ni juu yangu jo.
That was painful. Yeah.
si unajua hiyo raia ilisema ilisema
Ilikuwa juu yangu.
Mm.
tulikuwa tuna work na wewe kuisabotage. Sijui alikuwa anaingizia nini. I mean unajua nilikuwa nimemwambia si unajua mi hiyo time nilikuwa nafanya na Mwafraya.
Oh, leta ilisoma hivyo.
So tulikuwa tunaonana, tulikuwa tunafanya show ya TV. So tulikuwa
Eh, nakumbuka eh,
so hiyo raya ilikuwa ina assume nikienda kwa hiyo raya tuna discuss.
Lakini sasa kama tuna discuss Ghetto Radio, like what can you do?
eh, si show.
Mi niko huko cause the first thing ili happen, hizi raya zilini log out haraka kwa Ghetto Radio Facebook jo.
Mm.
Zilinitoa mbio mbio ingine ijuani.
Mm.
Yeah, so mtu pataka ka notification, you've been terminated from, yeah, so nilitolewa kwa hizo vitu zote.
Mm.
And yeah, but politics za radio, like wasee wanafaa kurespect hizi raya zote unaonaga zimeishi pahali sijui miaka ngapi.
Yeah.
Heshimu jo zile politics happen, especially these commercial radio stations.
Mm. Mm.
Akina KBC I think ziko relaxed pale unapataga Jeff Mwangemi, disappointment is the next, yani is the I second name pale unaweza ishi jo, lakini hizi commercial
Mm. Yeah.
Ni ngumu.
zinakuwaga na
Yeah.
Yako iliendaje?
politics mob sana. Mi nilichujwa na watu wawili, nilichujwa kwa ya Hot, nilichujwa na Jimmy Gathu jo, you guy.
Ya ho. Mm.
Yeah, jo nilitoka tu kaka show, alafu unajua show yangu ilikuwa popular, hata kuna raya mob zinaniulizaga jo hii show yako iliishaje.
Mm.
So mi najua hii show inaenda kunini jo, hii raya juu ishakuja ishaanza kublame jina ya station. It's not supposed to be called YFM, it's Hot.
Mm.
Why is it hot? Alafu immediately things got very hot for me.
Maisha.
So you guys siwezi sahau hiyo siku nilichujwa.
Eh.
Alafu hizo siku kulikuwaga kuna a subsidized lunch ilongedishi hapo. I think ilikuwa tunalipa 40 bob, ilikuwa kitambo, but ulikuwa unalipa 40 bob, alafu unapata nayo dondo na nini na dengu. Okay, nakumbuka jo nikikula hiyo dondo na dengu jo, my last day jo, you guy. Najua tu ni hivi jo.
Mm. Mm.
Nikatoka, alafu nilikuwa nimezoeaga 'cause nikitoka home, you guy, unajua nikitoka home sikuwa najua niko na nini, naenda kuchujwa job.
Ulipata appetite. Enye dishi ilikuwa important. Msi anapenda chapo. Ushapanga playlist.
Yeah, so ufiti mi nilichujwa after job,
Eti moto technique. Eh.
Oh.
nilichujwa like saa 7 jo. So niko nakakula tu nakakula nikijua ni nini ni whatever. Zizi sikuchujwa saa 7 zi, nilichujwa pia before.
Mm.
Oh, pia ni before.
Nakumbukaga the last song niliwaicheza kwa hiyo ngoma juu ilikuwa ngoma fulani juu ya death ya Jedi Mind Tricks.
You get death.
Jedi Mind Tricks jo, ilikuwa inaitwa nini hiyo ngoma?
Ukaambia raya ukaambia raya the show is dead.
Yeah, the show is dead jo. You can nichezaga ngoma ila acha itucheke tu. Unacheza Ian radio, mnakuwa tu hapa nje mko nataka radio, nataka radio, mkijua kile mse upitiaga jo.
Eh. Mm. Eh.
Nichezaga ngoma ya Jedi Mind Tricks jo, sijaisahau.
Mm.
Inakuwaga ni ngoma fulani ira ilikuwa ina ni kama inabonga juu ya death jo, vile unajua umeenda but all will be well.
Eh. Mm. Mhm.
So yeah, nilichujagwa hivyo, alafu yeah, ikakuwa hivyo. So hiyo ilikuwa hiyo, but hii ya Ghetto Radio mu niliquit nacheki.
Na ulikuita.
I was a young dude and nilikuwa nafikiria yeah, ngoma inaitangwa Before the Great Collapse.
Mm.
Ikaecheka.
Dedicated to Jimmy Gathu.
Yeah, jo. Before the Great Collapse, you guy. Yeah.
You get Jimmy Gathu kumbe ni dude of fire.
Hiyo raha ilinichuja jo.
Eh.
Ah.
Mm.
Alafu hiyo time nilikuwa nimechukua kaloan fulani, alafu najua ile namba like after you are fired, sikia jo, after you are fired we will use the funds from your severance to settle any debts that you have. You guy, do yangu ilitumika hivyo. So now sina rent.
Ah.
You guy, si nimechujwa, niko na do imeenda kwa loan.
Mm. Ndio yako ishaenda kwa loan. Ulifanya nini na loan? Ulikuwa umechukua nini na loan?
Asikumbuki hata nilikuwa nimechukua nini. So jo niko na ile security ya kazi, so niko na deni ya kitu kaa 36K.
Mm.
Alafu salo yangu hiyo time ilikuwa ni 18K jo, you guy.
Mm.
Yeah, 'cause mimi hiyo siku nilikuwa nafikiria ni juu ya love jo.
Mm.
Kuna siku nafanya the game juu ya love.
Mm.
So msika no nini alikuwa anapatiwa 60K jo. Ila ilikuwa US full time jo. Mi niko 18 na naenda every day for the love of the underground.
Mm. Mm.
So vile nilichujwa kakaenda hivo ufiti kakaa kidogo, stori za Ghetto Radio zikaanza, nikiekwa kwa nini nini, alafu sasa ghetto nikakaa nikaquit.
Mm.
But nini, nilichujwa pia Nation Media Group, you guy, nilichujwa.
Mm.
Alafu ya Nation Media Group niliona from far, 'cause as soon as vile niliingiaga kuna ule our immediate boss alichujwa, sindio?
Mm. Mm.
Mm.
So after achujwa ndio ira ikakuja dude of knowledge kunaitwa Double M jo.
Mm.
Kuja pale jo, tukienda matri za Double M choma picha jo,
Mm.
Yeah.
furahi kunachoma picha kabisa.
Na double.
Mm.
Mm.
So inatrai kukatia co-host, sindio? Saa nikajua tu the writing is on the wall.
Haiko ina feature.
Yeah, haiko ina
Mm.
Mm.
Oh.
ficha jo. So nikajua tu hapa the writing is on the wall. So vile linichuja juu guy uski niliendaga kwayo nikuwa nimejam.
Mm.
Yeah, you're very unprofessional.
Mm.
If you want to fuck my co-host, you guy. Nilikuwa nimejam.
Ulimo
Unajua ukicheki niki unafikiri ushaijam mpaka ukashindwa kubonga.
Mm. Mm.
yeah.
Nilikuwa nimejam. Niliambia, "You've been torturing me for the last 3 months.
Oh, oh. Mm.
Unanitoba akili." Yeah.
You guy ulimtolea if you want to fuck my
Yeah.
Book a room.
Book a room.
Request to my SMS kwa show.
Si ndani. Karibu nitolee ng'onywe. What is that?
Ay, ay, ay.
Yeah, so ilikuwa hiyo.
Ay.
Eh, eh.
So ilikuwa like my last day. So Nation Media muambiaga se hata nikipatiana story yake sipatianagi, hakunaga humor.
Mm,
Like ilikuwaga very sad 'cause I saw it coming, 'cause ira yako anatry kukatia co-host. Alafu ilikuwa before Me Too, najua, 'cause alafu Kenya Me Too pia ijaifika, 'cause hii story ya wadosi kukatia manini, unajua ni shida.
mm,
Mm.
mm,
Unajua hapa, unajua nini, place ka US ningesue on the grounds of sexual discrimination, unajua hivyo.
Mm.
mm,
Oh.
Niko, "Yes, Your Honor.
Mm.
So why were you sexually discriminated?"
Mm.
"I came and he just shared his ice cream with a lady."
Mhm.
mm.
"Yes, so come here. How much do you want?"
Mm.
"I'm traumatized. What about 100 million shillings? And then I'll never work on radio again." Yeah.
Eh.
Yeah, so hiyo ndio kitu nilipitia, Ian.
Ay.
It's not fun. It's not like right now it's years later I can laugh.
It's not, it's not. Mm,
But kusaizi ni exactly 10 years ago, 'cause nilichujagwa 2015 ikianza. Alafu nakunga mtoi akazaliwa.
mm. Eh, hiyo time ndio.
Mtoi akazaliwa
2016.
Ah, mtu
zi 2015 bado.
Oh, 2015.
ah.
Yeah, ndio time dem alikuwa na ball jo.
Oh, yako pia ilihappen ka yangu. Juu pia mimi mi ilikuwa lini? Ilikuwa Chapelle alikuwa like 3 months. Juu nakumbuka nikiambia hiyo raya. Iliniambia kateseke na mtoto Mathare, you guy.
Yeah.
Na iliniambia hivyo, you guy. Ilikuwa cold.
Hiyo sasa ni maji ama ni chege?
Ni mawaba, ni mawaba, you guy.
Mm,
Juu nakumbuka mtoto alikuwa mdogo. Juu hiyo raya yangu ilizaliwa 2010 ikiisha. Na 2011, you guy, nilikuwa nimekanyaga you guy, namwambia tafadhali ndugu. Diaper imepanda bei. Juu nakumbuka niliambia maji nipatie tu 6 months.
mm.
Mtoto awache kufunga diaper.
Yeah. Acha, haikukutolea condom ni cheap. Eh. You guy, lakini iza jo.
You guy,
Oh, hii raha ilichujwaga juu yangu, like mujuaga, like that's one of the things ile musemaga mujua ilichujwa juu yangu, 'cause vile nilijichujaga hiyo place.
Mm,
But ghetto sijuagi kama singejichuja would I have still survived, 'cause kunichuja hapo ingekuwa hard.
yeah.
So mi mwenyewe niliquit.
Mi after utoke nilikuwa najua pia siwezi survive na ile raya.
Raya Mob, Robo, Domain, I think watu wengi sana.
Mi nilikam. Eh. Si tulikuwa nachukua hizi maoni na nini.
Hizi maoni za nini?
Kuna segment ilikuwa inaitwa The Hustle. So hiyo ndio tulikuwa tusha pick up. Juu tulikuwa tushaanza kuivisha ma street interviews, eh. Tukaamua
Mm?
tumeitwa kwa ofisi tukaambiwa tu nini tutakuwa tunaenda na rate card na nini tukiinterview msichana hustle.
Mm. Mm.
Mnamwambia advertise
Namwambia sasa hii ndio rate yako.
Mm.
idea zingine wagaza kipumbavu.
You guy. You guy tuliambiana, nakumbuka that day tulienda tukanunua, yeah,
The writing is on the wall.
Mm.
tulienda tukaban hii nini, tulienda tukaban stuff fulani hapa.
Yeah.
Oh, hii cartoon inaitwa Family Guy. Ilikuwa season 15. Sawa hapo unatenda resignation gani? Unajua sisi ati sisi tulikuwa tumechorwa, we were just on zile allowances za fare na nini.
Yes.
Nakumbuka Linda akicall akauliza mko wapi? Naambia si tuna watch movie.
Mm.
Wako like, what do you mean?
Mm.
Ah, si hatutokei.
Mm.
Uko sure? Yeah, tutokei. Na ilikuwa hivyo. Kwa sababu nilikuwa najua After you walikuwa naendea mabeshte wako wote
Yeah, kila mtu.
Alikuwa
wote wote.
Yes, yes.
personal mbaya.
Yeah.
Alikuwa amekachukulia personal.
But sasa mi nilikuwa na tukipatana naye kwa tunagoteana baadaye nini, but it's ni ile ni cold, ni cold, but
Eh, ni ile iko
Mm.
kusika saizi mi at some point nilikuwa nimejam na hiyo raya, but nilikam kujua baadaye nilikuwa nimejam the wrong person, nilikuwa nafaa kujam nayo ni mlami alikuwa anaitwa Mato.
yeah. Mm. Mm.
So nacheki kuzunde alikuwa nikaa best yangu, nacheki.
Yeah. Mm.
So the fact alini betray, so vile nilisikia hiyo raya ime lose station jo, nilikuwa naambia iya mimi niliandikiaga jo email, niliandikiaga jo email jo Mato jo Martin Brower jo, yes, nikiko fucking motherfucker, now you know the price of betrayal, yeah.
Haukucheka naye. Mato, Martin Brow ama? Mm. Eh.
Ala nimekalia kuiandika email, nafaa kuichapa, nafaa kuchukua zile za ule madha akisema yeye ni founder,
Unafaa kuiandikia tena? Mm.
Mm.
nafaa kuchapa screenshot niitumie I met the founder.
Eh.
But mainstream media inakuwaga na like
Aya, yeah. Mainstream media inakuanga.
Mm.
so much politics, eh? Na alafu kitu sasa ilikuwa interesting kunotice ni si ufikiria hizi ni third world problems, kumbe even first world, 'cause hiyo story ya Jess Hilarious, that's some, unajua,
Mm.
Mm.
Hilarious shit.
yeah, it was nini, yeah.
Mm.
Nilikuwa namuonea huruma, but udem alikapitia jo.
Yeah.
Aya, alikapitia
Kama jo unapata kiti yako jo, kiti iko warm bado, kuna matako ingine
Mm.
Mhm.
imekuwa hapa,
Mm.
Mm.
mambo ameenda kwa choo na rudi. Kwa nini?
Na kwani hawakuwa na agreement na beshte yake ama udem si beshte yake?
Yazi udem ilikuwa zile za kampuni kweme yeye ndiye alichagua huyu ni replace in the meantime, but naenda narudi, but that girl was good at her job. So hapo au ulipo domob nimecheki hapa, sijui Jess Hilarious, nimecheki kuna mtu ana approximate hiyo ulipo $700,000 a year.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ah, hiyo unajua pale utajaa mtu, alafu nimecheki mafoto anapiga saizi akismile sana kwa studio,
Shit.
Mm.
Mm.
ka baadaye walikaa na chini naye wakamtuliza, nacheki.
Mm. Mm.
Shit.
But so that was my nini, but na niko sure hizi my experience zetu pia, niko sure pia just in the corporate world, si just about radio, niko sure kuna wase wengi wana do jobs zile unajua inaenda kuisha but haijaisha.
Mm. Mm. We are restructuring. Yeah.
Hakuna kitu wagatocha kama hiyo, 'cause rapture
Mm.
Mm.
huwezi sema you didn't see it coming, you saw it coming, eh?
Yeah, I saw it coming, okay. Mm.
Mm.
Ya mtu jua tu.
Yeah.
Unajuaga tu hiyo raya vile ilianza kubehave. Vile hii amesema, ilianza tu unajua ni zile raya zenye akiona mtu akibonga na mtu automatically ana assume mnabonga juu yake. So hauwezi mchange, hivyo ndio alikuwa.
Mm.
I think ako tu hivyo mpaka wa leo. Ako tu hivyo mpaka wa leo because nilicheki hata time ya hiyo time ya Jamhuri Day, sasa alikuwa ameitwa na Ruto. Walitukana na Aoko mbaya sana because of the same thing.
Oh.
Mm.
Auko alikuwa anasema nini?
Mm.
Asi alikuwa na mdisa ya kuperform hapo, si unajua tu. Mm.
Mm.
Hiyo kulipwa.
Yeah.
Mm.
Okay.
Yeah, but still I would never sacrifice anything for your experience. Ilikuwa such a good experience. Na musemaga ilifanya nikakuwa like anything ile mujifanyia mi peke yangu mi patia 100%.
Yeah.
Mm.
Unajua vitu kama hizo kufundishaga some of these things, eh?
Mm.
Mm.
Yeah, like sasa from hapa now let's give it 100%.
Yeah.
Sinaga hiyo nini, 'cause siwezi taka kugo through your bullshit.
Mm.
Ile ni go through hapo hizo madharau kidogo kidogo.
Mm.
Siku hizi kwanza unajua ma station jo sasa unaingia na fingerprint jo.
Mm.
So utafika tu pale uko like, hey, inageuka tu red.
Eh.
Alafu hata hakuna mtu anakubongesha.
Unaonanga tu life ina continue, watu wanakuangalia wanakuwave.
Aya, alafu mawochiwa gana madharau.
Yeah.
Mawochiwa gana madharau huyu guy. Unaendaga kuweka inakataa, kuweka unasikia. Si ngoje tu pale nje. Pika tu simu ukiwa pale. Pika tu simu ukiwa pale.
Yeah, yeah.
Unapiga simu hazichukulii. Unajua kuna raha uchuja mtu na madharau hiyo design.
Mm.
Yeah, yeah.
Mm? Hujambua umechujwa.
Mm.
Nini as in kuna raya tu za kawaida.
Mm.
Waga zinajitolea kukuchuja na madharau.
Mm.
Device storage. Of course hii experience tunabonga juu yake tunajua ni kitu wase wako employed go through, najua. Like
Mm.
Yeah, yeah.
unapataga hizo mapolitics za ofisi, macheki hizo, alafu unajua hii inakuwaga ni everywhere jo, every industry jo, kuna kuwaga na hizo maujinga.
Mm.
'Cause mi nilikuwa nachukuaga hata hizi mapolitics kama ziko zina happen ghetto, vile ilifika time sarakasi na awalami wa walikuwa naleta na juu, unajua
Mm.
Mm.
kamkuochizi mashoka kina suits kuwaga the same thing jo.
Mm.
Mm.
Kuna raya ina try to take over the whole farm.
Mm.
Yeah.
Yeah, inabidi tu kanuke jo, kanuke kanuke.
Mm.
Yes, and talking of lawsuits, eh? Kuna vile kuna raya fulani inaitwa nani, inaitwa Carl Rinsch. So kulikuwa na hii headline, director of 47 Ronin charged with defrauding Netflix and misusing $11 million on crypto and luxury goods. Sikia hicho hii story jo.
Mm.
So ikakuwa Hollywood meets high stakes finance.
47 Ronin director Carl Rinsch has been charged with wire fraud and money laundering after allegedly misusing $11 million from Netflix. Prosecutors say he funneled the funds meant for his sci-fi series White Horse into crypto trading. Sikia juu, kuna trade crypto jo.
Mm.
Spending millions on Rolls Royces, a Ferrari, luxury bedding, and even $638,000 on mattresses.
Eh.
Mm. Mm.
Ira ilispend 90 million Kenyan shillings on mattresses.
Kona alipatiwa pesa ngapi jo?
So kampatiwa 11 million, ni hiyo ni kitu kama 1.4 billion dollars.
Oh, na hiyo inakaa ilikuwa movie mbaya hiyo.
Ni 1.4 billion shillings.
Alafu hiyo despite flipping, sikia hicho,
Mm.
Mm.
despite flipping Dogecoin into $27 million, he never delivered the full series. Now he faces up to 90 years in prison. US jua chekagi jo, 90 years in prison jo.
Mm.
But hii raia iko serious. 'Cause kama ulichukua 11 million ukaiturn to 27 million, fanya series.
Nilikuwa ni producer, eh? Mm.
Mi naweza wapatia hata series mbili sasa.
Yeah.
Oh, fanya series. Mbona
Kusema nimetengeneza a clean 7 million
Mm.
from thin air.
Yeah.
Mm.
Eh, eh.
Hata mimi nashangaa mbona hakufanya movie? Ama ni sababu ya madawa?
I don't know. I don't know.
You guy alilalia kazi, you
Mm?
Yeah.
Mm.
guy, na hizo mattress.
Mm.
But rayo ni bamba kitanda ya 90 million, hii ni kitanda gani?
Ay, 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 ay. Mm. Mm. You guys ni zile ma electric bed zinakuwaga US, you guy.
You guy, kitanda ya 90 million.
Ile ukianza kukatembeza inaanza kutetemeka yenyewe.
Hiyo si shida jo.
Mm?
Eh?
Inaweza fanya hey.
Eh?
Mm?
Ah, zi, jo sitaki itetemeke. Usha notice ukikatembe za you guy, kuna time inafika unaambiga dem, "Don't move, don't move," ana move kidogo alafu iko hey.
Eh?
Unamblame kwa wewe ndio uli move.
Eh.
Kanaweza anza kuvibrate jo.
Oh, ka electric ni electric mattress ama ni electric bed?
Yeah, hiyo nashindwa ni bed gani. Like hiyo ni kitu nibambaga na watu.
Mm. Mm.
Watu end up wamekuwa wadosi, wanaanza kuspend on bullshit. Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Unapata you guy umepata do.
Mm.
All of a sudden I can't use cotton sheets.
Mm.
I just need linen. I love the way linen feels on my skin.
Mm.
Ama silk.
Yeah, unajua mtu waga hizo za ovyo hivyo jo.
Ah, ama silk shit.
Si ndio?
Hiyo time unaanzaga kuchagua tissue, uko like, this tissue can't wipe my ass well.
This, what type of tissue is this? Mm.
Yeah.
Mm. You guy unachagua mpaka kwa supa. Sile kwa mimi chakula supa. Mtu anakuja, "Wewe hii chapati umepika na mafuta gani?" No, no. I don't like that mafuta. You guy.
Vegetable oil.
Vegetable oil.
Just olive.
Eh.
Did you use seed oil? You guy.
Just olive.
Kuna raia kuja kuzusha hapo kwa supa.
Mm.
Na unajua tu ni chakula ya hoteli. Imepikwa na mafuta ya kiraya. Unajua chakula ya watu wengi hupikwa na mafuta ya kiraya.
Eh.
Mm.
Hata iwe ni supa ama ni hoteli. So kuna vile you guy raya zikipata do hata chapo. Unapata no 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 not white chapati na. Just brown chapati.
Yes.
No,
It's bad for my blood sugar.
kuna mse nishaiona anapika chapati na ghee.
Eh. Mm. Oh, ghee. Ghee ndio gani?
Eh, ghee unuka vibaya jo.
Ghee.
Mm.
Ghee.
Sipendagi hiyo smell ya ghee. Wewe furahia.
Mm.
Mkaja sijaitumia ghee.
Mm.
Mfind your ghee kiwa strong like.
Oh.
Sijai.
Oh, ghee hata you guy, hata mimi wacha niseme ukweli, ghee, cheese hizo sija.
You guy.
Ah, cheese ushanini si pizza.
Cheese unasikianga tu.
What?
Pizza si ushadishi pizza, yeah.
Oh, ah, pizza mukula.
Mm.
Mm.
Hiyo tu ndio the only time huweza kutolerate cheese ni
Mm.
Mm.
kwa pizza.
Mm.
Alafu vile jo nilikuwa nimeenda the first world jo, ilibidi ni kule kwa burger jo, 'cause iko
Mm.
Mm.
inabidi ile nimepewa juu ukienda kwa mgeni kwa ile kitu wanasema ya Japanese
Mm.
Mm.
where I never make the host feel uncomfortable, so niliend up nikitolerate.
Yeah.
Of course kwa inabidi ni wash down na soda ama kitu kama hiyo 'cause na feel funny, but ni hivo.
Mm.
But Israeli iko inalalia mattress ama beddings za 90 million Kenyan shillings.
Mm. Mm.
You guy.
Yani ile do Israeli spent kwa mattress, yani kwa beddings, ikuwa imetosha kutuset for life, unajua
Mm.
Mm.
kusaizi hata tupatiwe 90 million kwe tharba tharba tharba. Unajua ukijipanga na tharba unaishi vizuri kabisa.
Ay, you guy.
Mm.
Yeah, ukijipanga na
Vibaya sana.
Mm, ah, you guy, si mi ni
tharba
You guy.
Samburu, you guy.
Eh?
Samburu mtu wangu.
Unaenda kuishi Samburu.
Mm.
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 Yeah.
You guy, naondokea maisha ya city.
Mm.
Mnaweza ninyang'anya pesa.
Yeah, unaweza ishi vizuri kabisa.
Eh. Eh, you guy, mi naenda tu huko hivyo hizo maeria. Si nilisikia kunaendelea siku hizi. Eh, kuna raya zimeendaenda huko. Unajua Wakenya naye na kutembea.
Mm.
Mm.
But unajua, alafu unajua ushanotice hizi raha su asimu walami wazipendi jo, nacheki ilinunua Rolls Royces and Ferraris,
Mm.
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 unajua hizo, yeah, alafu
Mm.
Badala
beddings za 98 million, nini tena ikuwa ina spend on bullshit.
Mm. You guy ni beddings.
Yeah, ikuwa ina spend on bullshit sana, luxury bedding.
si ni luxury cars. Mm.
Mm.
And hii kwanza luxury bedding imekuwa separately na 638K on mattresses.
Mm.
Na hiyo mattress jo naweza taka nikiamka asubuhi imenikanda mgongo, mimi mwenyewe nikilala inawakia mgongo yangu jo.
Inaitwa orthopedic.
Mm.
Yes, nikiamka asubuhi si
Oh, inaitwa orthopedic. Ah,
Orthopedic mattress.
Ian, hii si sitaki hata orthopedic.
orthopedic. Mm.
Nataka nikiamka asubuhi na niambia, so as you know, your back there is this joint and this joint, so I use this heat to treat this and then hakuna vile na spend 90 million on mattress.
Yeah.
Ah, yeah.
Hey, but inakuonyesha vile watu unyoroshwa jo.
You guy ni vile tu hujakashika vizuri.
Yeah.
Eh, you guy ukikashika vizuri. Ah, hata
Nini unaweza spend on tukimalizia, nini unaweza spend on ya bullshit nyinyi?
mi wacha niseme tu mi gari you guy. Gari you guy, mi gari jo. Eh, gari nasemanga nikikafunga vizuri. You guy naendesha tu hata kama nilihama. Unajua hama waga imenimaliza mbaya. Mm.
Unahama nahama.
Mi nahama nahama you guy. Eh, na alafu naeka turbo. Si ati inaguruma tu kiraya. Ati chini ya maji.
Yeah.
You guy ina nyamba jogoro jo.
Lazima watu wajue.
You guy nimeweka turbo huko nyuma. Eh. Eh,
Ian, what is spend on nini?
Guy ni keja.
Yeah.
mm,
'Cause pia mimi naweza kuwa very smart home.
mm,
Hey. You guy.
Again naweza kuwa smart home.
mm,
Nikiamka tu niko like, hey, hii nyumba si ni mwerevu kunishinda.
mm,
Naamka hivi ime hit floors.
mm.
Unajua vile mtu amkaga, hiyo tu sheno unakanyagaga chini hivi kutoka, hey, chuka saa hizi njeve imeanza kurudi cho.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Njeve imeanza kurudi kabisa.
Njava inarudi.
Hey, njeve imeanza kurudi Nairobi cho.
Mm. Jana kulikuwa na njeve. Jana kulikuwa na njeve mbaya. Mm, mm,
Yeah. 'Cause mimi sasa ilikuwa like on Friday asubuhi jo nishaamka, 'cause unajua wife alikuwa ame travel jo.
mm,
So nimeamka nikashughulikia mtoi, mtoi akaenda. Sasa shida akakuamka kurudi back to sleep na kuwaga harder.
mm,
Wacha nianze kufreeze jo. So nimefreeze hapo ikabidi jo nimechukua duvet ya pili jo nikajiwekelea juu yake jo, ndio nikaweza kulala jo.
mm.
Saizi njeve kama imeanza kurudi jo.
Kameanza kurudi.
But kuna time hushinda kwa njeve ama baridi.
You guy. Yeah.
'Cause yani ama joto. 'Cause mara ingine mu prefer baridi juu naweza vaa jacket.
Me prefer. Yeah.
Unajua joto jo ukishavua ile shati, sasa utavua nini jo?
Hakuna kitu ingine.
Me I would rather deal with cold.
Uko stuck na hiyo.
Kitu ingine naweza choma nayo you guy ni service you guy.
Mm, mm,
Eh? Naweza ona hii raha iko na za ovyo.
mm, mm,
Eh? You guy ni nimedoze kwa kiti. Unajua vile msi waga lazy ku go back to the bed.
Yeah.
Kumekaokota alafu lazima niamke.
mm, mm,
Inaweza kuwa na house hapa kunibeba.
mm.
Peleka hadi.
Nasikia ila enyewe jo ni kuchoma jo.
Ai, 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 hautaki kujisumbua.
Ay, unacheza. Eh?
Hautaki kujisumbua.
Eh.
'Cause I mean mnajua jo, mi naweza kuwa ni the smartest home you got.
Oh, eh? Mm,
Eh.
You know nakwambia, afu of course mnajuanga TV hapo siwezi kuwa.
Mm.
Hivyo inaweza kuwa every year na order. Niko like, huyu OLED, unataka kuleta huyu, leta
mm,
Mm.
QDEL. Unajua kuna moja inakuja inaitwa QDEL.
mm.
So neza nini hivyo.
Oh, cute. Mm,
But haya, kuna hii story moja tulikuwa tumeruka. I think tumalizie tu nayo kabisa. Story ilikuwa ni ira inaitwa BN. So kuna another BN. Unajua sisi tunajua BN wa Sauti Sol.
Mhm. Yeah.
mm, mm,
Yeah, kulikuwa na BN wa Maribana. I don't know kama ni Marijuana roll.
Mm.
mm,
So ira ya kuna vile ilishikwa, kitu ilinibamba na yeye ni vile hii dude ni snitch jo. Ilikuwa inapatia watu story yote. Alafu pia makara wa Kenya waganaza ovyo jo. Kuna kara jo ana msukuma kichwa jo na hiyo kijiti like, So acha tucheki place kidogo hapa.
mm, mm, mm.
Mm.
Unaitwa nani?
Simama hapo.
Alikuwa ndani.
Simama hapo Ben. Ben, Ben, Ben.
Ah, the famous Ben.
Nataka ujue kwa hii record yetu.
Unajua hatukuinua kitanda, si tumekuwa hapo.
Kitanda inainuliwa mpaka chini.
Alikuwa chini ya kitanda.
Haya, weka ya pili. Wewe ndio unaitwa nani?
Tuliinua
Wewe unaishi hapa? Eh. Unafanya nini hapa?
Unaitwa nani wewe? Na tumekuwa hapa tu. Eh? Hiyo ingine?
Nani ameinua?
Haya.
Nani amemtoa?
Twende, twende, twende bwana.
Sisi tunainuanga mpaka chini ya mattress.
Ben. Twende. Si twende. Unajua hiyo mattress?
Lakini uzuri acha uzuri acha.
Unajua hiyo mattress imeteremka pande hii. Nani alikwambia kuja hapa na skirt? Sawa.
Hiyo mandawa yako leo, hiyo miti, hiyo mganga haikufanya kazi.
Ben, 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 Ben. Kijana gani analima hapa?
Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Ramadhani. Wewe ulikuwa unafanya nini kwa hiyo nyumba?
Nyumbani ni wapi?
Sikia jo, mimi siishi huku, naishi South C.
You guy, hata nimeshindwa South City.
You guy, you guy.
Jafu machikio marijuana jo.
Eh.
Ah, nimechekia marijuana.
Vile machikio karao vile kuna msukuma kichwa jo.
Mm, nimecheki.
Makara wa Kenya wagana za ovyo. Alafu raya machikia ijite Bien, inajiita Ben.
Mm.
Mm.
Mm, nimesikia Ben. Hata nimeshangaa Ben.
Kwa sababu unapata ile raya unaitwa Bien na inapendaga Bien ikasirika nayo.
Mm.
Unaharibu jina ya msanii. Wewe.
Eh.
Yeah.
Magodi.
But unacheki vile jo ilipatia na Ibrahim haraka jo.
Ibrahim alipatiana.
Yeah, you get, would you snitch that fast?
Mm?
Are you gonna
Ah, hiyo si crime. Unajua crime kama hizi za weed siku hizi si bigi.
You get Kenya?
Mm.
Hey, Kenya jo unapatiwa kwa life hata jo.
Mm. Mm.
Yeah, hao bado wako na ile ujinga ya.
Oh, bado kuna zile za ovyo.
Yeah.
Oh, juu crime sasa kama zile hizo zingine za robbery hizo sasa ndio raya zikipatianwa you guy mnaenda kumalizia na jela. Unapata raya iliyolewa ukimuuliza nini? Ah, huyu unajua alisnitch sasa ikabidi vile niliingia huku.
Yeah.
But hii ya weed anyway nimeona ni raya ya kusnitch tu.
Kuzilipatia nao mse ukiendelea kusikiza hiyo video nasikia mpaka raia nasema mimi nafuga nguruwe.
Mm. Mm.
So kuna siku moja kulikuwa apparently kulikuwa na weed moja ile huyu msee mwingine alikuwa na smoke, I think huyo Ibrahim, alafu ikagrow, alafu ndio akaamua kugrow hizi zingine, so hii raia ina snitch tu hivyo jo.
Mm. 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 Oh.
Jo, so ni hiyo whatever, like snitches. I mean, of course mnajuaga naambiaga like I have no thug bone in me.
Mm. Mm.
Ah, mi za snitch mbaya jo.
Natoa album.
Yeah.
Mm. Mm.
Ah, mi naweza snitch jo.
Volume 1.
Yeah, na kuna ule mmoja anaitwa Francis. Rapture, hata siwezi kuita Rapture, naitagwa Francis. Ukimtaka sikiza radio usiku. Yeah, baada ya radio anaenda kufuka baki.
Yeah, hii ni chemichemi ya ukweli.
Yeah. Yeah. Au nikitoka hapo niko kuna mwingine anaitwa Thiong'o.
Mm, Daddy.
Alafu hiyo jina Deda ni anasema yeye ni warrior kama Kimathi, mtamfanyia nini?
Eh. Daddy Kimathi.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.